Unajua hata aliposema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa kuchelewa, kwani kuchelewa kula daku hupatikana baraka. Kuna watu wengine wanalala, anakula saa 3 za usiku au saa 4 baada tarawih ndo anakwenda kula daku. Hiyo sio daku ya kisunna. Daku ya kisunna kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Sio daku ya saa 3, saa 4. Alafu anakwambia mimi bwana siwezi mambo ya kula usiku sana. Sasa unamfanyia umwinyi hata Mungu shekhe? Umwinyi wafanyie binadamu bwana. Unaleta umwinyi hata kwa Mungu shekhe. Haya, ukila chakula wewe usiku ndio utakufa. Wewe unatakiwa ule chakula usiku sana kwa kumfuata nani? Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndio kiongozi wetu. Usilete umwinyi tena katika dini mzee. Na hujaambiwa ujaze mtumbo wako. Unatakiwa ule kiasi tu. Hata kama glasi moja ya maziwa, hata kama tende punje 3. Sio lazima kujaza mtumbo. Kinachotakiwa ni kula katika wakati muwafaka, usiku sana, karibu na alfajiri. Na baraka inayokusudiwa hapa ni quwwatul jasadi, nguvu ya kiwiliwili ndio inayokusudiwa hapa. Utapata baraka, maana utapata nguvu, utakuwa uchokichoki. Lakini mtu anakula daku saa 4 za usiku, ikifika saa 7 baada salati dhuhri au kama hivi baada salati aljumaa mubasharatan, wewe mtolee salamu tu, wa alaikum salam. Yani atakuitikia salamu hawezi, kachoka. Hakula daku katika wakati muwafaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Watukufu wa Islam, mimi nilikuwa na mengi ya kuongea, tungeongea hapa mpaka saa 9. Laiti kama ingekuwa huyu mwenyeji wangu hakuja, mwenyeji wangu wa kule Kenya. Nilitembelea Kenya, nimekaa miezi 2 kule, na sio Kenya tu, mpaka Ethiopia. Kwa Saidina Bilali nilifika. Na ukifika katika ardhi yenyewe ile utaona kabisa hapa katokea bwana mkubwa. Allahu Akbar. Ethiopia kwa Saidina Bilal ibn Rabah, kipenzi cha Mtume Muhammad. Sasa bahati mbaya nilimwacha nyumbani huyu mgeni, basi Mwenyezi Mungu akamleta. Mimi nilijua labda ataswali kule kule tu, nilimwona kachoka, nikaona nisimsumbue, nikamwacha kule. Lakini kwa sababu yeye kaja, sithubutu mimi kuongea ongea mbele yake. Huyu ni Msomali lakini mzaliwa wa Kenya, anaitwa Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Ahmad. Huyu ni mmoja katika ma international preachers, yani wale wahubiri wa kimataifa wa Kiislamu. Anasilimisha wazungu Sheikh. Allahu Akbar. Wazungu anasilimisha. Tumekwenda Ethiopia, kasimama dakika 5 wamekuja kusilimu watu 60. Watu 60 Sheikh. Anaongea lugha 12. Lugha 12. Sasa wewe umeng'ang'ania tu na kindengereko chako, mwabe wanabulaga kwako soga babulige hicho hicho tu. Lazima usome na lugha zingine. Basi hata Kimasai hujui. Sasa nenda kawaambie Wamasai kule Arusha wamjue Allah. Utawaambia kwa hicho? Au Makonde kang'ang'ania Kimakonde tu. Eti o Nungu akapembejeka. Eti Mungu abembelezeki. Mungu anabembelezeka wewe. Kwa Makonde bwana wananichanganya mimi wakati mwingine. Mungu anabembelezeka. Eti Nungu akapembejeka. Na wale wa kule ukivuka kule, ukivuka mto Ruvuma, wale wa Makonde wa Msumbiji kabisa, wale wanamuita Chitwadi.
Chitwadi apembejeka, na wao wanasema eti Mungu abembelezeki, akiamua kaamua. Ni kweli watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu habembelezeki, lakini katika mambo yale ambayo ni muhali kumbembeleza. Kwa mfano wewe unambembeleza Mungu akufanye uwe mwanamke, itawezekana? Itawezekana wapi bwana? Subhanallah. Kuna mambo ambayo habembelezeki Mwenyezi Mungu, lakini katika kukosea kosea, kufanya makosa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bini adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Na katika hadithi nyingine pia ya Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, Mtume anasema inna likulli da'in dawa wa dawa'u dhunubi al-istighfar. Hakika kila ugonjwa una dawa yake, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Unambembeleza, nisamee, nisamee, anakusamee. Watukufu wa Islam, nisije nikakupotezeeni raha. Kwa ndugu yetu Sheikh Ibrahim atasimama yeye